Inawezekana mmejifunza katika lugha ya kienyeji hapa ya nyumbani, lakini lazima nihakikishe kwamba ninachokieleza kwa Kiswahili na ninachokielewa kwa kilugha yote ni mamoja. Konfirmasio kiki. Mimi naona mmepata sana. Walimu naomba tuwapigie magoti. Makofi. Naomba walimu mwapigie makofi walimu wenu zaidi. Lakini bado mtihani unaendelea kidogo. Hiyo ni konfirmasio. Na tumesema ndio sakramenti. Lakini mimi sijui sakramenti maana yake nini. Hebu nieleze sakramenti kiki. Kwa hiyo konfirmasio ni moja ya masakramenti. Amasakramenti kaliganga, kwa sababu konfirmasio ni mojawapo. Amasakramenti kaliganga. Mnaweza. Hongereni sana, leo mnapata kipaimara kabisa. Lakini watu wengine wanadhania unapokuja kupokea kipaimara inatosha kujua kipaimara na sakramenti peke yake. Lakini Mkristo ambaye anapata kipaimara baada ya kupokea mapaji ya Roho Mtakatifu anakuwa imara katika uelewa wa mafundisho ya kanisa. Na nitawauliza baadhi ya mafundisho ya kanisa ambayo natarajia mtayajua. Baadhi ya mafundisho hayo ni sala muhimu za kanisa Katoliki. Zipo sala nyingi, lakini mmojawapo inabeba mafundisho msingi ya mama kanisa, na sala hiyo tunaijua kama nasadiki. Ninyikiriza Mungu Patri. Asante. Sala hiyo inatupatia mafundisho msingi ya kanisa letu. Lakini pia kuna sala moja ametufundisha Kristu mwenyewe. Ni sala gani hiyo? Ukijua sala aliyokufundisha Kristo Bwana wetu, lazima ujue kwamba alizaliwa na Bikira Maria. Lazima ujue sala angalau moja muhimu ya mama yetu Bikira Maria. Salamu Maria. Nilikuwa nawakitisha katika hayo na naendelea kidogo kusudi tuhakikishe wale wanaopata kipaimara wanajua mafundisho msingi ya dini yao.
Na kama hujui amri za Mungu kama ni ngapi au ni zipi, lazima ujue kwamba wewe sio Mkristo imara. Na kwa kuwa naamini nyinyi ni Wakristo imara, lazima muwe pia mnajua amri za Mungu, sio kujifunza sakramenti ya kipaimara peke yake. Gambe milango ya Mungu. Bado mtashinda mtihani kidogo, mnakaribia tu, bado tunaendelea. Mkitaka kuwa imara, lazima tujue kwamba mko imara. Kuna sikukuu nyingi sana katika mwaka wa kanisa, na Mkristo ambaye ni Mkatoliki na imara lazima ajue kwamba kuna sikukuu ya Noeli ambayo tunaita pia Christmas. Kuna na nyingine ya Pasaka ya kufufuka kwa Bwana, nayo tunaiita Pasaka au kwa Kiingereza Easter. Sasa hizo sikukuu ni muhimu sana katika kanisa na tuwaziazimishe. Mkristo lazima aziazimishe akielewa maana yake nini, na maana yake mara nyingi inabebwa katika mafundisho ya nyimbo pia. Si wakati ni wakati wa kipaimara, si wakati wa Pasaka, si wakati wa Noeli. Lakini ningependa kuona kama ikifika Noeli, wewe uliye Mkristo imara utafanyaje kuwapa watu ujumbe wa Pasaka au wa Noeli? Tuanze na Noeli. Imba wimbo wowote mnaotaka wa Noeli. Nitone. Hapana, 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 mmeshindwa. Mwimbe wimbo wa Pasaka. Tuanze na nini basi? Imba wimbo wa Noeli. Omulokozi yazawa, tumuramye tumugonze muno. Omulokozi yazawa, tumuone. Wakiimba wimbo huo unajua kwamba amezaliwa nani? Kristo Mkombozi wetu. Lazima ujue. Lakini kusikia wimbo wa Pasaka mnataka upi? Bwana, asante sana, nashukuru sana. Mnajua mngeweza kuendelea, lakini ninalotaka kusema ni kwamba mtu aliye imara katika Ukristo wake anajua hayo yote nayowauliza na mengine zaidi. Roho Mtakatifu aliposhuka, umesikia wenyewe nabii Isaya akisema kwamba watapata mapaji saba, na nyinyi mmeshayataja hayo mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Lakini unapoyapata mapaji saba ya Roho Mtakatifu, uyatumie, uyaone kama vipaji ulivyo navyo. Tumia elimu yako vizuri, tumia akili yako kusoma neno la Mungu, Tumia hekima kutambua yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kuyatenda. Unaposali sali kwa ibada, lakini pia uwe jasiri, ndilo paji la nguvu. Uwe pia mtu unayesikiliza neno la Mungu likushauri rohoni, lakini pia ushauri upate kutokana na mapadre wanavyofundisha na wazazi wako na walimu wako. Usipofanya hivyo utajikuta una mapaji ya Roho Mtakatifu lakini hauyatumii ya kusaidia. Na sisi tunapata mapaji ya Roho Mtakatifu ili yatuimarishe katika uelewa wetu wa imani. Zipo ishara mbalimbali zinazoonyesha kwamba Mkristo yuko imara. Mtu amesema ni Mkristo, tutajuaje kwamba huyo Mkristo imara au Mkristo wa mguu mmoja ovyo ovyo tu unawewesuka? Lakini Mkristo aliye imara, mojawapo ya ishara tutakazoziangalia ni kumshirikisha Mungu kwa sala, tafakari na mapaji yake saba akiyatumia vizuri. Umshirikishe Mungu katika kile unachotaka kutenda, katika kile unachotaka kusema na kadhalika. Lakini uwe mtu ambaye anaangaa kwa fadhila kuu. Engeshezi kuu nzima za imani, matumaini na mapendo. Hizo ndizo fadhila kuu. Na kwa kweli Mkristo kama ukiwa na imani, na imani yako lazima ujue kwamba ni ya kudumu, si ya siku moja. Ndio maana wakati mwingine huwa ninawafundisha, na leo kama niwafundisha kwa siku moja, tutakutana ili niwakumbushe tena, nione nani ameweza. Imani ya siku moja, hiyo siyo imani. Rudia. Imani ya siku moja, hiyo siyo imani. Imani ya siku zote, hiyo ndiyo imani. Imani ya siku. Mimi nawaamini mna uwezo mzuri sana wa kuelewa mambo haya. Mtu huwezi kusema nimepata kipaimara mimi Mkristo Mkatoliki Jumatatu, baada ya mwezi mmoja au mwaka mmoja sasa mimi nimeshakuwa mtu wa dini nyingine, mimi sielewi, nimeshatoka huko. Imani yako iwe ya siku moja au ya siku zote. Imani iwe ya siku zote. Kwa hiyo ungae kwa fadhila kuu ya imani, ndipo tutakapojua kwamba wewe uko Mkristo tena aliye imara baada ya kipaimara. Lakini uwe mtu ambaye ana matumaini kwamba nipo duniani kwa ajili ya Kristo na ninayoyafanya yote ni kwa ajili ya Kristo, na ninampenda Mungu kwa nguvu zangu zote, akili zangu zote na moyo wangu wote, na ninawapenda jirani kama ninavyojipenda mimi. Hapo tutatambua kwamba kweli unaangaa katika fadhila kuu: imani, matumaini na mapendo. Lakini tutakuona kwamba uko mtu aliye imara katika imani yako kama unatumia sakramenti na visakramenti. Sakramenti tumeshaeleza maana yake, tena mmenisaidia nyinyi wenyewe kunielewesha kwamba ziko saba, lakini kuna nyingine nataka nisisitize zaidi kwa sababu Kristo anazihitaji katika maisha yake ya kila siku. Sakramenti hizo mojawapo ni ya upatanisho, au wakati mwingine hapa nyumbani tunaita penitensia. Penitensia yake kuraiba manyumba g'omuntu ukabebera twabe kabe ne daftari ne karamu, lazima uende kufanya nini? Kupokea sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo tupende kupokea sakramenti ya kitubio mara kwa mara tunapojikuta kwamba tumetenda dhambi. Usikae na dhambi wakati unajua sakramenti ya kipaimara ya kukupatanisha na Mwenyezi Mungu hivyo. Lakini nimesema pia tutumie visakramenti. Visakramenti vipo, kwa mfano Rozari Takatifu. Ninapoangalia mbele hapa nafurahi kwamba mmevaa wengine rozari tena nzuri, lakini mjue namna ya kusali rozari na matendo ya rozari. Usiwe na rozari bila kujua namna ya kusali rozari. Kwa mfano mtu anakuambia tuanzishie rozari, Lazima ujue kwamba unaanza na ishara ya msalaba, lazima ujue kwamba unaanza na sadiki na kadhalika. Kwa hiyo ni visakramenti, lakini ujue namna ya kuvitumia. Ukiwa na msalaba katika nyumba yako, sali mbele ya msalaba huo kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo akuokoe katika kila hatari na kadhalika. Katika nyumba yako au vielelezo visakramenti vinavyokusaidia kukuunganisha na Bwana. Kazi za Roho Mtakatifu ziko nyingi, nitataja baadhi kwa ajili ya kuwasaidia. Mojawapo ni kutakasa. Ombe Roho Mtakatifu akupe aishi, akuumbe upya katika imani, usije ukalegea katika imani na kumfuata Bwana. Waje watu wa namna gani useme mimi katika imani yangu silegei. Ninaogopa inawezekana mmechoka, lakini nitawapa mfano. Walikuwepo mama mmoja, mama huyu nampenda sana mimi. Alikuwa amezaa watoto wangapi? 7. Na wakati huo dini ya Kikristo, Bwana wetu Yesu Kristo, ilikuwa haijaanza. Walikuwa na dini ya kawaida ya kizamani, dini ya mapokeo. Wakaambiwa na mfalme kwamba sasa nageuza, kila mtu asije akashika dini nyingine, nataka wote mle nyama ya nguruwe. Na wao kulingana na mafundisho ya dini yao na mapokeo ya wazee walikuwa hawaruhusiwi. Wao na mama yao watoto hao saba wakakataa. Wakaanza kila mmoja kusema, sisi tutadumu katika mapokeo ya wazee wetu, hatutakubali kula nyama ya nguruwe. Kwa maneno mengine, wakakataa kabisa kupokea dini ya kigeni ambayo ilikuwa inawatoa katika misingi ya dini yao. Huo ni wakati wa kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wanakuwa imara. Hebu sikia mtoto wa kwanza alivyosema. Alikataa kupokea mambo ya kuasi dini yake, akisema kwa niaba ya watoto wenzake 7, sisi tu tayari kufa kuliko kuvunja amri za dini yetu. Ndivyo walivyosema kwa niaba ya watoto wenzake 6 wa mama mmoja. Akakaa imara. Mtoto wa tatu naye akasimama akasema, msitudanganye kwa kutushawishi kupata mali. Akakataa. Mali haitatutenganisha na dini yetu. Wakati huu tunawaona watu mbalimbali wanatafuta watu wa kuwa wafuasi wa dini yao. Tusikubali kutenganishwa na Kristo. Tudumu katika imani ya kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Tusiwe watu wa kuyumbayumba au kuvutwa na mali, utajiri wa kila aina. Hapana, utajiri usikutenganishe na Mwenyezi Mungu. Ndivyo alivyosema mtoto wa tatu. Na mtoto wa nne naye akaona lazima awaimarishe kaka zake na dada zake, akasema ni vema kufa nikitazamia ahadi ya kufufuka, lakini kwako wewe unayetulazimisha tuchukue dini nyingine, hakuna kwako ufufuko. Kwa hiyo tuamini kila mmoja katika dini ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Dini ya kweli ni moja, takatifu Katoliki na ya mitume. Wanangu wapendwa, kijana mmoja wa sita huyo alisema makubwa, naomba hilo neno nilirudie tena mliseme. Hebu sema sidanganyiki. Mbona ni kama nawazidi sauti? Sidanganyiki. Ndivyo alivyosema mtoto wa sita alipoambiwa ageuze dini yake, akasema mimi dini yangu naifahamu, na kwa sababu hiyo sifanyi nini? Sidanganyiki. Akakaa imara kabisa, akasema mimi nitakaa imara katika maisha yangu yote kwa adui yeyote anayenigusa katika mambo ya usio imani yangu. Tuombe Mwenyezi Mungu sisi vijana, watoto na hata watu wazima tusivutwe na mali za ulimwengu huu, tusivutwe na mafundisho ya watu ya uongo, na tusivutwe na vitu vinavyotolewa kama vile TV, nyumba, ahadi za kuchumbiwa, ofa za karo Kupewa matumizi ya kulia andazi na vingine ya kununua vitu ambavyo wala havitakufikisha mbali. Tukubali kwamba watu wako wengi sana wanaotushawishi ili tubadili imani kwa vitu mbalimbali, na mwingine anakuambia kutaka kushinda mtihani, basi wewe ndio utakuwa mpenzi wangu. Mambo kama hayo tuyakatae yote, kwa sababu yanazuiliwa na amri za Mungu. Wanangu wapendwa, Roho Mtakatifu anapokuja kati yenu tumpokee, na atatushauri daima kwa paji lake la shauri. Tusikilize dhamiri yetu na kuifuata. Tusikilize mashauri ya wazazi, walimu wetu, mapadre na kadhalika, na kufuata yale ambayo hayatutenganishi na Mungu. Kazi yake ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha mafundisho msingi ambayo inawezekana tunayasahau, lakini ukimwomba Roho Mtakatifu atakusaidia kukumbuka. Lakini pia Roho Mtakatifu hutuimarisha katika imani kwa njia ya mapaji yake saba ambayo ukiyatumia vizuri utakuwa imara. Naomba niseme kwamba wote mliopo hapa ambao mnatarajia kupata kipaimara, mwahidi sasa kuanzia leo kwamba kama askari wa Kristo mtachangamkia yahusuyo dini yake Kristo. Kristo, mjue kwamba mna wajibu wa kuchangamkia yahusianayo na dini yako Katoliki. Mchangamkie dini. Ninawapongeza sana watoto pamoja na vijana na watu wazima ambao wanajihusisha na mahudhurio mazuri ya vipindi vya dini darasani au katika jumuiya. Lakini nawapongeza wote ambao mko imara baada ya kupata kipaimara na hata wengine kabla ya kupata kipaimara, mnaoshiriki hija, semina za kiroho na kushiriki vyama vya kitume na kutumia talanta zenu vizuri, ni njia mojawapo ya kuwafanya muendelee kuwa imara katika imani yenu. Wazazi, asanteni sana kwa kuwa mfano mzuri kwa watoto hawa ambao mmewaandaa vizuri kwa mafundisho kupitia walimu, makatekista na kadhalika, lakini pia kupitia nyinyi wenyewe na wengine naamini wamefundishana wao kwa wao. Nina imani kuanzia leo yale ambayo wamejifunza wao watakuwa sasa ndio walimu wa familia. Watumieni katika kuendesha ibada za sala na kadhalika, rozari, kusoma neno la Mungu kama mmeona mlivyoona wanasoma leo, ili kwa njia yao familia zetu ziimarike. Muendelee pia kuwalea wawe imara kidini, lakini pia kimaadili, wawe watu wachapakazi, wawe watu wanaojiheshimu na kufanya kazi kwa bidii, ili kiroho na kimwili waendelee kuwa watu walio bora. Endelee kumcha Mungu. Mungu anawapenda, kanisa linawapenda, tuko pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.